Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Kwa lugha nyepesi, leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2022, hivyo tunaangazia kuelekea siku ya mwanzo kabisa ya mwaka 2023. Lakini hautapingana na mimi kama nikikwambia mwaka 2022 umeondoka na wapendwa wetu wengi sana, na taarifa nilionayo hapa ni kwamba mpendwa mwingine ambaye tumempoteza kwa mwaka huu 2022 ni aliyekuwa papa wa kanisa Katoliki, Papa Benedikti wa 16. Yeye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95, na kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Vatican, leo majira ya saa 3 na dakika 34 asubuhi ndipo tulipompoteza Papa Benedict wa 16. Ikumbukwe Papa Mtakatifu Benedict wa 16 yeye alizaliwa April 16 mwaka 1927 na alipata daraja takatifu la upadri mnamo Juni 29 mwaka 1951 na daraja takatifu la uaskofu mnamo Mei 28 mwaka 1977 na aliteuliwa kuwa kardinali Juni 27 mwaka 1977 na Baba Mtakatifu Paulo wa Pili. April 19 mwaka 2005 alichaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki, nafasi aliyoishikilia mpaka kufikia Februari 28 mwaka 2013. Kwa hivyo taarifa zilizotolewa kutoka Vatican ni kwamba tumempoteza Papa Benedict wa 16. Kama kutakuwa na lolote ambalo tutatakiwa kukwambia au kukuupdate, tutakuja kukwambia hapa hapa kupitia Rick Media. Pumzika kwa amani Papa Benedict wa 16.